Naitwa Moses Ndelwa, mimi ni mkurugenzi msaidizi, nafanya kazi idara ya usimamizi wa mashauri. Tuko hapa SabaSaba kwenye maonyesho haya ya SabaSaba kwa mwaka huu. Tunaelimisha wananchi namna gani mahakama zinachangia katika kuifanya Tanzania iwe mahali sahihi pa kibiashara na uwekezaji. Tuna mahakama inayotembea na yenyewe inakuja kuonyesha mchango wake namna gani inatoa mchango katika masuala zima ya uwekezaji na kuweka mazingira bora ya kibiashara. Huduma hii ya mahakama inayotembea ilianza mwaka 2019 na mpaka hivi sasa ninavyoongea mashauri 3644 yameshafunguliwa, mashauri 3566 yamemalizika, mashauri 78 ndio ambayo yanaendelea. Lakini ninapoongea mpaka hapa SabaSaba pia tunapokea na kusikiliza mashauri. Tangu maonyesho haya yameanza ni mashauri 4 ya mirathi tayari hapa tumeshapokea na yameshasikilizwa. Huduma ya mahakama inayotembea ni huduma bora kwa Mtanzania yoyote ile ambaye anahitaji huduma hizi za kimahakama. Kwa maana sisi tumefupisha muda sana usikilizaji wa mashauri, tunasikiliza mashauri ndani ya siku 30 tu. Huduma hizi tuna magari mawili Tanzania. Tuna gari moja hapa Mwanza ambalo linahudumia vituo vinne kwa maana ya wilaya nne. Tuna wilaya ya Kinondoni, tuna kituo pale Bunjuei, tunasikiza mashauri kila siku ya Jumatatu. Wilaya ya Ubungo tuna kituo pale Kibamba, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tunasikiza mashauri pale kila siku ya Jumanne. Wilaya ya Temeke tuna kituo pale ofisi ya kata Makangarawe kila siku ya Jumatano, na kituo cha Chanika kule wilaya ya Ilala tuna kituo pale Chanika tunasikiza kila siku ya Alhamisi. Kwa hiyo ndio ratiba kwa hapa Dar es Salaam. Mashauri tunayosikiliza ni ndoa na talaka, tunasikiliza mashauri ya mirathi na mashauri ya madai. Huduma hii ni bora kama nilivyosema, kwa maana kwamba badala ya mwananchi atoke nyumbani aje katika ofisi zetu au majengo yetu ya mahakama, sisi tunamfuata kule kule aliko. Ndio maana tunaposema magari yetu imeandikwa mahakama mtaani kwako, maana tunakufuata huko kule kule mtaani kwako kuja kusikiza mashauri. Kwa hiyo faida zake ni kwamba itakupunguzia muda ule wa kwenda katika kituo cha mahakama katika kusikiza mashauri. Sisi tutakufuata na kupunguzia muda, na kupunguzia gharama za usafiri, lakini pia ni huduma ambayo inawasaidia sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunaenda kwenye maeneo yale yenye masoko, tunatoa huduma hii. Unapomwezesha mfanyabiashara yule wa chini kabisa kufanya biashara katika mazingira bora, maana tayari mazingira ya kiwekezaji umeyaboresha, mazingira ya kibiashara umeyaboresha. Mtu anaposave shilingi 30,000, anaposave 50,000, 100,000 mpaka 200,000, kama ni huduma zile za usafiri na kadhalika, tayari umemwezesha huyu mtu wa mwananchi wa chini kuweza kujipatia kipato chake cha kuweza kufanya biashara nyingine. Tumekuwa tuna changamoto kubwa sana sasa hivi kwa maana wananchi wamekuwa wakisimulia sana kwenye vyombo vya habari, vyombo vya kimataifa, vya ndani, faida kubwa ambayo inapatikana na mahakama inayotembea. Na sisi hivi tunapojitangaza faida hizi tunapata deni kweli kwa ile mikoa mingine ambayo bado huduma hii haijafika, lakini serikali haijakaa kimya, mahakama haijakaa kimya, kilio kimesikika. Sisi tutakuwa tunaendelea kupanua huduma yetu katika mikoa mingine kwa kadri siku zinapozidi kwenda na kwa kadri tunapozidi kupata bajeti kutoka serikali kuu. Sasa hivi tunashukuru serikali kuu imetukubalia, tumepata pesa ya kuweza kuongeza mahakama zingine zinazotembea 6, tena mahakama za kisasa zaidi zaidi hii inaonekana hapa sasa hivi na zitakuwa kubwa sasa hivi. Tutakuwa tuna muundo wa mabasi, malori makubwa zaidi ya hii na lori dogo. Kwa hiyo tunategemea tena mpaka itakapofikia mwakani tutakuwa tuna magari mengine 6 ambayo yameongezeka. Kwa hiyo haya ambayo tuko nayo tutakuwa tuna mahakama zinazotembea 8. Kwa hiyo mikoa 8 sasa tutakuwa tayari tumeshasambaa kutoa huduma hii. Kwa hiyo tunaangalia kadri ule uhitaji mkubwa utakapokuwepo katika mikoa ile ndipo tutakapoweza kupeleka hizo huduma zetu, lakini lengo letu ni kufikisha nchi nzima kuwe kuna huduma hizi za mahakama inayotembea. Kwa hiyo huduma hii ni nzuri kama mnavyoona, mlifika katika mabanda yetu hapa ya SabaSaba, wananchi wengi sana wamevutiwa. Sisi hatusikizi mashauri tu, tunatoa na huduma nyingine, vipeperushi, vitabu. Tuna vitabu vizuri sana vya mwongozo wa ufunguaji wa mashauri mahakamani, vitabu vya mirathi, na tunatoa pia maelekezo namna gani mashauri ya namna hiyo unaweza ukayafungua. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wajumuike kwa wingi sana katika mabanda yetu haya ya mahakama, hasa banda la mahakama inayotembea. Kuna huduma bora, mahakimu wenye uzoefu mkubwa, karani ambaye anaweza akakusimulia vizuri taratibu zote za ufunguaji wa mashauri. Tuna madereva mahiri, anaweza akakuelezea ili gari linafanyaje kazi. Kwa hiyo gari yetu ni la kisasa, lina mifumo yote ya kitehama, kwa maana tuna printer, tuna internet router kwa ajili ya kupata mitandao, tuna screen kwa ajili ya kufanya vikao vya video conferencing, lakini tunaweza kusikiliza shahidi ambayo yuko mbali. Kwa hiyo unaona Kuna lifti hapa inaonekana, kama ni mtu mlemavu hawezi kupanda ngazi, tuna huduma hii tunatoa pia. Kwa hiyo ni gari la kisasa sana na lina miundombinu yote ya kisasa katika hatua nzima za utekelezaji wa mashauri.